Gari ya Jerut ambayo ni gari ya kuchezea yenyewe pia ilikuwa na thamani ya bilioni 1. Alafu gari nyingine ya tatu ilikuwa ni gari ya Simba hii ambayo tumepanda na yenyewe inakaribia milioni 900 huko. Kwa hiyo ni bilioni 3 fulani hivi zilikuwa zinatembea barabarani kwa ajili ya kutamba na kuonesha fahari tuliyokuwa nayo wana Simba. Tunaweza tusifanye usajili wa mchezaji hata mmoja na bado tukachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC na tukachukua ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao, aina ya timu tuliyokuwa nao.
Na mtazamaji wa Global TV, tuko hapa kuzungumza michezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter michezo, ukipenda uniite hivyo. Niko sambamba na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, huyu si mwingine Ahmed Ally. Tuzungumze naye yale ya kimichezo kubwa zaidi kipindi cha usajili hiki, atuambie nini wana Simba wamekipanga mpaka wakati huu. Semaji kwema?
Kwema kwema.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Hongera.
Ya.
Likizo.
Asante sana.
Likizo nasemaje lakini?
Namshukuru Mungu, likizo inakwenda vizuri, tumepata kamuda kidogo ka kupumzisha mwili na akili, kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Sawa sawa, tuanzie hapa. Natamani kusikia tathmini yako ya msimu uliopita ni upi? Uniambie changamoto ambazo umeziona, wapi mnaenda kuboresha zaidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Msimu uliopita ulikuwa na chungu tamu. Yapo mazuri, yapo mabaya ya msimu uliopita ambayo tulipambana nayo na tukafanikiwa kufikia malengo. Msimu uliopita kwa kuanza hatukuanza vizuri. Tulianza na panda shuka za hapa na pale, na tulianza na michuano ya kimataifa ambayo haikuwa mizuri kwa upande wetu. Tukafanikiwa kufuzu kuingia hatua ya makundi, lakini kwa mwendo wa kusuasua sana, na hatimaye tukaingia hatua ya makundi na hatukuwa na mwenendo mzuri kwenye makundi. Lakini msimu huo huo pia kuanza mwalimu wetu akaondoka, Mwalimu Fadlu ambaye tulijiandaa kuishi naye yeye, na yeye akaondoka kabla sisi hatujajiandaa kutokuwa naye. Akavuruga kidogo pale mipango ya Simba, lakini baadaye tukakaa chini tukatafuta mwalimu mwingine ambaye ni mwalimu Steven Barker, akaja yeye na wasaidizi wake na tukaanza kuitengeneza Simba mpya. Ikatulazimu kuondoa system nzima ya Fadlu, kwa maana wale wachezaji wote ambao walikuwa wakicheza kwa maelekezo na miundo ya Fadlu, ikatulazimu kuondoa na kuleta wachezaji wapya ambao watafanya kazi chini ya Steven Barker. Tukamtoa kina Joshua Mutale, tukawatoa kina Steven Desse Mukwala, tukafagia fagia of course, tukaleta watu wengine wapya akiwemo Anicet Oura, Libasse Gueye, Ino Loemba, Ismail Toure. Tukaleta watu wapya dirisha dogo ambao wakaja wakafanya mapinduzi makubwa sana ndani ya timu yetu, na baada ya hapo kilichobaki kimebaki kuwa ndo ni historia, na mwisho wa msimu tukamaliza tukiwa na taji moja. Kwa mabadiliko ambayo tuliyafanya dirisha dogo, tulikuwa tunaamini tungeweza kupata hata ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini sababu za hapa na pale, ikiwemo sababu za nje ya uwezo wetu na sababu za ndani ya uwezo ndani ya klabu yetu zikapelekea tukaukosa huo bingwa, lakini tukawekeza nguvu kubwa kwenye kombe la shirikisho la CRDB na tukafanikiwa tukaibuka na ubingwa. Sisi kwetu kwa ujumla wake msimu huu umekuwa na mafanikio ukilinganisha na misimu minne nyuma ambayo tulikuwa tunamaliza bila kombe lolote. Mwaka huu tumemaliza na kombe la CRDB. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema ya kwamba msimu huu kwetu umekuwa bora.
Mmefanya paredi ambalo wengi walizungumza hii haina comeback. Pengine unalizungumziaje hilo na mambo mengi yalitokea pia kwenye paredi? Matani mengi ambayo ulionyesha, lakini kuna watu walisema wanawapa siku mkatoe dawa mlizozichimba pale. Tuanzie hapo, kwani paredi lile kwako limekuwa lina historia kiasi gani?
Kabla ya Simba hatujafanya paredi, ilikuwa inaonekana watu wengine ndio wanajua kufanya paredi. Ikawa inaonekana wanachokifanya wao ndio paredi sawa sawa. Wanachokifanya wao ndio paredi kubwa. Ni kwa sababu Simba tulikuwa hatujaamua kufanya paredi. Baada ya kuchukua ubingwa wa CRDB tukaingia mtaani na kufanya paredi na kuonesha watu ukubwa wa Simba na namna ambavyo paredi inapaswa kufanywa. Imekuwa ni paredi ambalo ninaamini Afrika hii halijawahi kutokea paredi la namna hiyo. Pengine inaweza ukaichukua labda Ivory Coast alivyochukua ubingwa wa AFCON, anaweza ukasema ina kidogo wanaweza kutikisa paredi ya mnyama, lakini kwa Afrika hii hakuna timu ambayo imewahi kufanya paredi mithili ya Simba ambayo tumefanya. Imekuwa ni paredi yenye watu wengi, yenye masaa mengi na paredi yenye gharama kubwa. Sisi paredi yetu ukiangalia imegharimu fedha nyingi sana. Thamani yake paredi yetu ilikuwa ni bilioni mbili nukta, no, ilikuwa ni bilioni 3.5 thamani ya paredi yetu.
Thamani ya paredi.
Ukiangalia gari ambazo tumetumia ndizo ambazo zinaleta hiyo thamani. Gari ya kwanza ilikuwa ni Riza ambayo ina thamani ya bilioni 1.5. Gari ya pili ilikuwa ni gari ya Jerut ambayo ni gari ya kuchezea. Yenyewe pia ilikuwa na thamani ya bilioni 1. Alafu gari nyingine ya tatu ilikuwa ni gari ya Simba hii ambayo tumepanda na yenyewe inakaribia milioni 900 huko. Kwa hiyo ni bilioni 3 fulani hivi zilikuwa zinatembea barabarani kwa ajili ya kutamba na kuonesha fahari tuliyokuwa nayo wana Simba. Lakini paredi imekuwa na mwitikio mkubwa wa watu na matukio mengi ya kuvutia, ikiwemo tukio la kuchimba dawa ambalo watu wamelifurahia pakubwa, watu wameenjoy, na wale ambao wameenjoy kuchimba dawa inafurahisha ukiwa Simba.
Semaji wote wameenjoy chimba dawa.
Ukiwa timu nyingine kuchimba dawa lazima itakukera tu. Yeah. Kwa sisi wana Simba tumeenjoy pakubwa mno, tumefurahi sana na program ya kuchimba dawa, lakini vile vile watesi wetu wameteseka, wameumia sana na program ya kuchimba dawa, wameumia kweli kweli, wanateseka.
Imewakuna sana.
Na sisi tukiona wao wanaumia, sisi ndio tunafurahia.
Na lengo lenu limetimia.
Haya, pakubwa pakubwa pakubwa.
Okay, sawa. Hivi karibuni bila shaka tunategemea Simba ikiwa inashusha vyuma vipya sasa. Tuitegemee Simba ambayo inakwenda kutambulisha hivyo vyuma hivi karibuni ama bado mpo kwenye mazungumzo?
Hivi punde tutaanza kuangusha moja baada ya mwingine, lakini msimu huu tutafanya usajili wa kitaalam sana, kwa sababu timu yetu ni nzuri, hatutakiwi kuiharibu hata kidogo. Tunatakiwa kuiongezea padogo tu ili kuistimulate timu yetu na iweze kufanya vizuri hasa kwenye michuano ya kimataifa. Timu yetu Kosi, ukiangalia sisi tuna uwezo tusifanye usajili hata wa mchezaji mmoja na bado tukachukua ubingwa wa ligi kuu msimu ujao bila mashaka ya aina yoyote ile.
Mnaweza msifanye usajili na mkabeba ubingwa.
Tunaweza tusifanye usajili wa mchezaji hata mmoja na bado tukachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC na tukachukua ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao, aina ya timu tuliyokuwa nao. Simba hii ina Jibril Kasali mlinda mlango. Simba hii ina Ismail Toure beki bora wakati, ina Rushine De Reuck. Simba hii ina Duchu na Kapombe. Simba hii ina Mligo na Kibabage. Simba hii ina Vedastus Masinde. Simba hii ina Hussein Mbegu. Simba hii ina Kagoma. Simba hii ina Semfuko. Simba hii ina Kante. Simba ina Libasse Gueye. Simba ina Anicet Oura. Simba ina Mwamba Lusaka Chama. Simba ina Selemani Mwalimu. Simba hii tukiamua tusisajili hata mchezaji mmoja, bado tuna uwezo wa kufanya vizuri msimu unaokuja. Lakini muhimu tufanye usajili kwa sababu binadamu anatakiwa awe bora kila siku. Tunao timu bora sana ambao tumemaliza nayo msimu, lakini bado hatujaridhika na ubora wake. We need more. Tunahitaji kuistimulate timu yetu, kuiongezea ubora kidogo timu yetu, kuiongezea nguvu timu yetu, kwa sababu tunayo malengo makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima tutafanya usajili, lakini ni usajili wa kitaalamu sana. Kwa mfano, Simba hii ina Libasse Gueye.
Ndio.
Maana yake kama unakwenda kufanya usajili unabidi upate mchezaji bora zaidi ya Libasse Gueye ili aje ampe challenge Libasse Gueye.
Libasse.
Ukileta chini ya hapo, maana yake automatic aenda kukaa benchi, Libasse Gueye anakwenda kucheza, unakuwa haujaisaidia timu na haujamsaidia Libasse Gueye. Tunataka anatoka Libasse Gueye, inaingia mashine nyingine ya kutisha zaidi ya Libasse Gueye. Una Anicet Oura kwenye bench, anayeanza awe ni mtu hatari. Una Mwamba Lusaka kwenye bench, anayeanza awe mtu hatari. Kwa hiyo unaweza ukaona kama tunao timu ya namna hiyo, je, tunaokwenda kusajili dirisha hili kubwa watakuwa ni wachezaji wa aina gani?
Kwa hiyo tutegemee mabadiliko madogo sana, si makubwa kwa upande wa Simba.
Makubwa kwa maana ya uwezo. Sasa hivi tutasajili sana quality, yaani wachezaji wenye uwezo mkubwa kweli kweli ndio ambao watakwenda kusajili msimu huu.
Na upande wa wachezaji ambao wamemaliza mikataba, hiyo imekaeje? Nafahamu na nimesikia pia Kaisari alikuwa na miezi 6. Pengine mna mpango gani kwa wachezaji wa namna hiyo?
Kwanza hakuna mchezaji mwenye mkataba wa miezi 6. Kila mchezaji ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu ama miaka miwili ama miaka miwili na nusu. Wachezaji wanaomaliza mkataba wapo na ni wachache sana. Kwa mfano Rushine alikuwa anamaliza mkataba wake, tulimuongezea kabla hata dirisha halijafungwa. Nani mwingine, Kagoma alikuwa anamaliza mkataba wake tukamuongezea. Elie Mpanzu alikuwa anamaliza mkataba, Mpanzu hakuwa anamaliza, tuliuboresha zaidi tena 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 mkataba wake. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye anamaliza mkataba, kama bado yupo kwenye mipango ya timu, anaongezewa mikataba, tunaendelea naye. Lakini kwa yule ambaye hayupo kwenye mpango huo, tutatoa taarifa ya kuachana naye.
Kwa hiyo Kasari bado ana mkataba na Simba.
Kasari bado yupo sana Simba Sports Club.
Lakini mpo kwenye mpango wa kumuongeza pia golikipa kwenda kusaidiana na Kasari pamoja na Abeli.
Sina taarifa kama kuna maboresho yote yanafanyika kwenye eneo la goalkeeping.
Okay. Sawa sawa. Na upande gani unadhani una umuhimu sana kwa upande wa Simba kuongeza sajili msimu huu? Labda upande wa ushambuliaji? Hiyo tumeona pia kuna changamoto kubwa sana upande wa ushambuliaji, na changamoto ya ligi yetu unakuta hata top score hatoki, sio striker.
Tutaboresha kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu mshambuliaji aliyekuwepo hatuko naye, kwa maana ya Jonathan Sowah. Tulishindana naye tangu mwanzoni mwa msimu huko. Maana yake nafasi yake lazima itafutiwe replacement nyingine. Kwa hiyo tuko sokoni hivi sasa kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu na Selemani Mwalimu ili msimu ujao turejee tukiwa tumekamilika kwenye eneo hilo.
Nimeona pia na upande wa pili wameingia pale Mamelodi ambapo nyinyi mnajiokotea nyota na wao wamechukua kocha ambaye ishapita pale. Competition watu wanaitazama, mnakwenda kwenye dabi ngao ya jamii, itakuwaje hapo?
Umesemaje?
Sijui umesahau kwamba wameangusha kocha mpya, wamemtangaza kocha mpya. Jina lake gumu, sijami nikachekesha hapa. Sasa wamembeba pale, ameshapita pale Mamelodi sana. Na nyinyi nyota wenu pale mnawavuta pale. Kiufupi kina Lucien Delok, tunazungumzia kina Neo Maema. Na wao wameenda sasa kuchukua aliyekuwa kocha wao. Pengine anawafahamu vizuri nyota ambao wapo kwenu, na mnakwenda kukutana na dabi ya tarehe 12 ngao ya jamii.
Yeah. Hatuwezi kumzungumzia kwa sababu hatujajua kiwango chake. Inawezekana alikuwa bora huko alikotoka, anapaswa kuja kuthibitisha ubora wake hapa. Ama hakuwa bora huko lakini akaja kuwa bora huko. Yote kwa yote, kila kitu kitadhihirika ligi itakapoanza. Na uzuri tunaanza na mechi ya Ngao ya Jamii, tunakutana bingwa wa CRDB na bingwa wa NBC. Kuanzia hapo unaweza kuanza kuona taswira halisi ya kikosi chako kuelekea katika msimu unaokuja.
Ulizungumzaga pia msimu huu lazima mgawane furaha. Hiki ambacho mmekipata kwa msimu ulioisha, uliomalizika, pengine ni kile ulichokuwa unakimaanisha?
Nilisema ya kwamba msimu huu tutagawana furaha, lakini ninavyoona hatujagawana furaha.
Bado.
Furaha tumeipata sisi zaidi.
Mi siwaoni wao kama wamefurahi.
Wana kombe la ligi kuu.
Wanalo lakini hivyo hivyo tu, yani unaona wako nyonde nyonde. Furaha zaidi iko unyamani kwa sababu ya ukubwa wa kombe ambalo tumelipata. Na of course tukirudi kwenye mantiki halisi ni kwamba hiyo ndio ilikuwa dhamira. Aidha tuondoke na mataji yote mawili ama tugawane, wao wachukue moja na sisi tuchukue moja. Hatukuwa yani tulijiapiza kwamba hatutakiwi kumaliza patupu msimu huu. Iwe iwavyo lazima tuondoke na kitu. Kwa hiyo tukapambana na hatimaye tumeondoka na kitu kwa maana ya kombe la CRDB. Na tukasema wazi ya kwamba tutagawana mitaa. Wao watapita huku, sisi tutapita huku kwa ajili ya kila mmoja afanye sherehe yake. Na of course imekuwa hivyo. Sisi kwetu kama nilivyosema awali ya kwamba umekuwa ni msimu bora sana kwetu kwa kufanikiwa kuondoka na kikombe hiki cha CRDB, lakini kikombe hiki kinafungua mianya ya mafanikio zaidi msimu unaokuja. Inafungua hamu ya mafanikio zaidi msimu unaokuja. Hawa mashabiki ambao unaona mtaani barabarani wakishangilia ubingwa wanataka na mwakani tena iwe hivyo. Hawataki mwakani waingie kwenye msongo wa mawazo, tumekosa, tumeshindwa, tumefanya kitu kama hivyo. Wanataka muendelezo. Kwa hiyo kwetu sisi viongozi hiyo inakuwa ni deni ya kwamba tupambane. Mwaka huu tumewafurahisha kidogo, mwakani tukawafurahishe zaidi.
Nilikuwa natamani kufahamu hilo, nadhani hata watazamaji wengi nimekutana maswali mengi sana kwa mashabiki kwamba lini Simba wanaanza kutoa kadi za wanachama.
Tutatoa.
Msimu umemalizika bado mpo kimya.
Tutatoa. Wala wasiwe na wasiwasi. Ziko taratibu za ndani za msingi kabisa ambazo zinafanywa kazi, na ikishakuwa sawa basi zitaanza kutolewa. Kikubwa wawe na subira na waamini katika viongozi wao.
Mnaelekea sasa kwenye hiyo michuano ya Kagame, zungumzia hapo, mmejipangaje na mnakwenda kuitumia vipi nafasi hiyo?
Kagame kwetu ni sehemu ya pre-season. Takwenda na wachezaji wote ambao tutakuwa nao, wale ambao tunaendelea nao na wale ambao tumewasajili. Tutakwenda nao kwa ajili ya kufanya pre-season na kufanya maandalizi kuelekea katika msimu unaokuja. Ratiba imebana kidogo kwa sababu una takriban wiki mbili ama tatu tu za kufanya maandalizi kuelekea katika msimu. Sasa ukisema ujifungie kambini ufanye maandalizi peke yake inaweza isikutoshe. Kwa hiyo tunafanya ile ya unajiandaa kwa ajili ya mechi, unatengeneza fitness kwa ajili ya mechi, huko huko ukiwa ukijiandaa na maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season.
Tunaelekea Arusha, una lolote la kuambia mashabiki wa Arusha huko?
Kesho atajua kitu gani ambacho kinatupeleka Arusha. Ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria, ni jambo la msingi. Tutaliweka wazi rasmi kesho ukifika muda wake, lakini watambue tu kwamba tunakwenda Arusha kwa ajili ya kwenda kuisimika bendera ya mnyama Simba Sports.
Okay, shukrani sana, nikutakia safari njema.
Asante sana.
Haya, shukrani.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.